Afisa uhamiaji mkoa wa Shinyanga, ni mrakibu mwandamizi Lydia Angumbwike Mwamsiku. Kwa hiyo leo naongelea mambo yetu ya uhamiaji mkoa wa Shinyanga kwa niaba ya afisa uhamiaji mkoa wa Shinyanga. Kwa ujumla hali ya uhamiaji kwenye mkoa wetu wa Shinyanga tuko salama na tunaendelea vizuri na kazi za uhamiaji za kila siku. Na kwa ujumla mkoa wetu si mkoa ambao uko kwenye mipaka sana, lakini ni mkoa ambao unapokea wageni na Watanzania kwa ujumla pia wanaendelea kupata huduma zetu za uhamiaji. Kwa kweli wananchi wengi hawana elimu ya kutosha juu ya uhamiaji. Kwa hiyo wengi hawafahamu namna ya kumtambua labda huyu mtu ni mhamiaji, au pengine hafahamu kujua kwamba huyu mtu ni mhamiaji kwa sababu gani. Kwa hiyo kidogo changamoto ambayo tunapata kwa sababu watu wengi wanashindwa kuwafahamu kwamba huyu mtu sio Mtanzania. Kwa hiyo tunapambana sisi kama uhamiaji mkoa wa Shinyanga kwa ajili ya kuwaelimisha wananchi ili wawafahamu kwamba huyu ni mtu ambaye sio Mtanzania ama ni Mtanzania. Na sio uhamiaji mkoa wa Shinyanga. Na hii ni maelekezo ya Kamishna Jenerali wa Uhamiaji Tanzania kuwapelekea wananchi elimu ya uhamiaji. Kwa hiyo cha kwanza tunawaomba wananchi na tunawaelekeza wananchi kwamba kila mtu ana wajibu wa kumjua jirani yake. Kwa hiyo uhamiaji Tanzania kupitia Kamishna Jenerali wa Uhamiaji Afande Kamishna Dr. Anna Peter Makakala ameelekeza sisi wasaidizi wake tuwaambie wananchi, tuwakumbushe kumjua jirani yako. Kwa hiyo tunasema msemo wa uhamiaji kwamba mjue jirani yako. Ndugu mwandishi, hata wewe una jirani, mimi nina jirani. Mimi nikimfahamu jirani yangu, wewe ukimfahamu jirani yako, hapo katikati mgeni atatoka wapi? Kwa sababu mtu atakapoingia ambaye unamfahamu, ambaye humfahamu, akaja pale, au unakaa naye au unafanya naye kazi, jirani yako sio ofisini tu au sio nyumbani tu, popote pale ukimjua jirani yako hakutakuwa na mhamiaji haramu. Maana utamjua huyu sasa amekuja simfahamu kwenye hili eneo, tayari utakuwa umefahamu kwamba huyu mtu ni mhamiaji. Mhamiaji unaweza kumjua ni mhamiaji kutoka nje ya Tanzania au mhamiaji aliyeingia kutoka ndani ya eneo hili, lakini bado ni mhamiaji. Kwa hiyo atakayehakikisha kwamba huyu mtu ni mtu halali, ni mhamiaji halali, basi ni sisi uhamiaji. Lakini tunataka kila mtu amjue jirani yake. Hata kesho nikikuuliza kwamba leo pale tuna msiba, nani amefariki, kama jirani yako lazima utamfahamu kwamba ni mtu fulani. Kwa hiyo kumjua jirani yako ni chanzo cha ulinzi wa mtu mmoja mmoja kwa ajili ya faida yake binafsi, lakini pia kwa faida ya usalama wa taifa letu la Tanzania.
Mwananchi wa kawaida pale atakapobaini ama kuwa na mashaka na jirani yake anatakiwa achukue hatua zipi?
Hatua ya kwanza ambayo tunafahamu kwamba ulinzi unaanzia kwetu kwa mtu mmoja mmoja, lakini kuna viongozi wetu ambao wako kwenye ngazi zetu za chini za vitongoji, vijiji, wale viongozi ambao kuna watendaji wa vijiji, kuna watendaji wa kata, lakini kuna wale wenye viti ambao sisi mkakati wetu uhamiaji mkoa wa Shinyanga tunaandaa mkutano maalum kwa ajili ya semina ndogo kwa ajili ya viongozi wetu wale wenye viti wa vijiji na wenye viti wa vitongoji na wenye viti wa mitaa. Tumeongea na uongozi, mwenyekiti wa wenye viti, tunaandaa hiyo semina kwa ajili ya, kwa sababu unajua uchaguzi wa viongozi ulikuwa mwaka jana tu Novemba. Kwa hiyo viongozi wengi ni wageni, wale wenye viti ni wageni kwenye maeneo yao ya madaraka. Kwa hiyo uhamiaji mkoa wa Shinyanga tuna mpango mkakati kwa ajili ya kuwapa semina namna ya kufanya zile kazi za kuwatambua wahamiaji haramu. Lakini pia niwape taarifa wananchi kwamba tunasambaza vitabu ama madaftari, zile counter book kwa ajili ya viongozi wetu hao wa ngazi za chini, ili anapokutana na mgeni yoyote anamuandika kwenye kile kitabu. Na sisi kama uhamiaji tutapita kwenye yale maeneo. Na uhamiaji mkoa wa Shinyanga kupitia kwa afisa uhamiaji mkoa wa Shinyanga, kamishna mwandamizi wa uhamiaji Afande Emmanuel Kajura ameandaa utaratibu wa kugawa maafisa uhamiaji kila kata. Kwa hiyo kwa kupitia chombo chako leo niwape taarifa viongozi wetu wa kata, kuanzia watendaji wa kata, waheshimiwa madiwani, kwamba mtaona maafisa uhamiaji wanakuja kwenye kata zenu. Tunaomba mshirikiane. Kwa hiyo wale viongozi watakapofika watatoa taarifa pia za taarifa, lakini kikubwa kwamba yale madaftari, vile vitabu vitapitiwa na maafisa uhamiaji wetu wale wa kata. Lakini wananchi pia pamoja na hayo wana nafasi ya kutoa taarifa kwetu sisi kama uhamiaji kwamba kuna mtu ambaye tuna mashaka naye popote pale ndani ya mkoa. Taarifa zikifika tunafika kwa uharaka sana. Lakini ukiona bado nafasi ni ndogo, tuna maafisa wa polisi ambao wako huko, wale pia ni viongozi wa ulinzi na usalama ambao wako wakata, unaenda kutoa taarifa kwenye kituo cha polisi. Lakini kiongozi yeyote mwananchi unayemuona huko naye pale, yule ni kiongozi ambaye anamwakilisha Mheshimiwa Rais kwenye eneo lake la kazi. Kwa hiyo anaruhusiwa kutoa taarifa kwenye eneo lile. Ila uhamiaji tuko makini masaa yote, tunakuja na tutakuja kutoa huduma ile ambayo mtu anataka tukafanye kwenye eneo lake.
Takribani idadi ya wahamiaji ambao mwaka jana, mwaka 2024 mliweza kufanikiwa kuwakamata na kuwachukulia hatua pengine za kisheria.
Asante sana mwandishi. Kwa kweli tumewakamata wahamiaji haramu mwaka 2024 kwa wilaya ya Kahama tu tumekamata wahamiaji haramu 841 Kahama peke yake kwa mwaka jana. Lakini kwa wilaya hizi, yani namaanisha Shinyanga, Kishapu na zingine maeneo mengine kwa ujumla ndani ya mkoa tumekamata wahamiaji haramu 1422. Kwa hiyo kwa ujumla kwa mkoa mzima kwa mwaka 2024 tumekamata wahamiaji 3263. Kwa hiyo kwa mwaka huu tumekamata wahamiaji wengi zaidi, tofauti na mwaka jana tulikamata wahamiaji 2105 kwa mwaka mzima. Kwa hiyo tumefanya kazi kubwa sana ndani ya kipindi cha mwaka 2024 na operation mbalimbali tumezifanya. Kwa hiyo tunapita kwenye mashamba, tunapita kwenye maeneo ya mifugo. Kwa hizo ndio changamoto ambazo tunakutana nazo. Kwa hiyo nafikiri pia wananchi wenyewe baada ya kupata elimu wamekuwa sasa hivi wanatusaidia sana kutoa taarifa, na wengine wanawaleta wenyewe kwenye ofisi yetu kwamba hawa watu tunawatilia mashaka. Kwa wananchi pia nao wameelimika, sio kama miaka mingine ya nyuma. Kwa hiyo tumepata mafanikio makubwa kwa ajili ya hawa watu kupata kwa pengine kwa kupitia wananchi wetu.
Kwa wahamiaji hawa mmegundua pengine idadi kubwa ya wahamiaji haramu wanatoka hasa nchi gani?
Aisee, kwa kweli tuna changamoto kubwa sana za wenzetu wa Afrika Mashariki. Afrika Mashariki, na idadi kubwa ya hawa ambao tumewakamata ni raia wa Burundi. Raia wa Burundi ndio changamoto kubwa, kwa sababu pengine ni jirani zaidi na pengine ni rahisi zaidi kupita hapa kwetu, lakini hao ndio idadi kubwa ambayo tunayo. Katika hao robo tatu ya tuliowakamata ni raia wa Burundi.
Sasa ni kwa namna gani sasa mmejipanga kuhakikisha huu mwaka 2025 wahamiaji haramu wanapungua ama mnawadhibiti kabisa kusiwepo na changamoto kama hiyo tena?
Cha kwanza, mpango mkakati wetu wa kwanza kama nilivyosema awali ni kutoa elimu. Tumejipanga kwa ajili ya kutoa elimu, kila mmoja mwana Shinyanga ajue jirani yake. Kwa hiyo mtu ukimjua jirani yako utatusaidia sana si wahamiaji, na utasaidia sana taifa. Kwa hiyo mkakati wetu huo wa kwanza. Mkakati mwingine wa pili, tumejipanga kwa ajili ya kuimarisha beria. Tunaweka beria katika mkoa wetu wa Shinyanga. Naomba wananchi muelewe kwamba tunataka tuweke usalama wetu kwenye mkoa wetu. Kwa hiyo tutakuwa na beria ambazo zitakaa kwenye wilaya ya Kahama na kwenye wilaya zingine kwa ajili ya kudhibiti watu wanaoingia bila kufuata taratibu ndani ya mkoa wetu wa Shinyanga. Lakini mkakati mwingine ni kufanya doria. Tunafanya doria sana tu za nguvu kuwafuata popote pale walipo na kuhakikisha kwamba tunawakamata na kuwafikisha kwenye eneo linalotakiwa. Lakini pia mkakati mwingine mkubwa ambao serikali ilielekeza kwa ajili ya kuwarahisishia wananchi kwamba Wanashinyanga wengi ni wakulima na wengi ni wafugaji. Kwa mfano kuna wilaya yetu ya Ushetu, kule wanalima sana tumbaku na kule kunakuwa na vibarua wengi wa kutoka Burundi. Kwa serikali imeliona hilo kwamba wanajua wananchi pia ni wawekezaji kwa sababu wanalima kilimo cha tumbaku, wanahitaji watu wa kufanya kazi. Kwa serikali imetoa upendeleo maalum kwa ajili ya wakulima na wafugaji ambao wanataka watu wa nje waje wafanyie kazi za muda mfupi. Kwa mfano anakuja mtu kwa ajili ya kuvuna tumbaku, anakuja mtu kwa ajili ya kuvuna mpunga au kulima. Kwa hiyo vibali maalum vimeshaandaliwa na serikali. Kwa hiyo nitumie nafasi hii kuambia wananchi kwamba kuna vibali ambavyo wanatakiwa kulipia huyo mgeni. Wewe mwenye mgeni wako unamlipia kibali cha miezi 3 au miezi 6, na ada yake ni ndogo sana. Ukilipia miezi 3 ada yake shilingi 30,000. Miezi 6 ada yake shilingi 60,000. Kwa mujibu wa sheria miezi 3 au miezi 6. Kwa hiyo vile vibali tunaomba wananchi wale ambao wanajua wana watu wa kufanya kazi zile za muda mfupi kama hizo wafike uhamiaji kwa ajili ya kuja kupata vile vibali. Vile vibali havina hata usumbufu. Unakuja na picha ya huyo mtu wako na kitambulisho chako wewe mwenyeji, na yule mtu kama ana kitambulisho au ana picha zake pia, tutakuuliza nini, utakuja kujaza kila kitu viko kwenye mfumo wa kielektroniki. Kwa hiyo atalipia na mtu atapata kibali, atafanya kazi zake kwa uhalali. Kwa hiyo njia hiyo pia tutakuja kutoa elimu maalum kabisa kwa ajili ya watu wafahamu namna ambavyo vibali vilivyo rahisi kabisa kwa ajili ya kutoa huduma hiyo kwa serikali, kwa wananchi wake.
Pengine kuna wananchi wa kawaida bado hawajapata elimu kwamba kama wakikamatwa anaishi na mhamiaji haramu, pengine anaamini kwamba atakayechukuliwa hatua za kisheria ni mhamiaji haramu tu. Pengine elimu hii ungependa kumfikishia kwamba ukikamatwa unaishi na mhamiaji haramu, ni hatua zipi zinachukuliwa kwa mhamiaji, lakini pia na nani mwingine ambaye atachukuliwa hatua?
Asante sana, swali zuri sana mwandishi. Mhamiaji haramu yeye kama yeye atashtakiwa kwa makosa kuingia nchini au kufanya kazi kila kibali kutokana na jinsi, lakini kule kuwapo nchini kinyume cha sheria. Lakini sheria sasa pia inamwangalia yule aliyesababisha yule mtu akawepo hapo Tanzania. Umemsaidia kuingia, umemsaidia kwa njia yoyote ile, aidha umempa nauli au umembeba kwenye gari lako, umefanya chochote, na wewe unachukuliwa hatua, unashtakiwa, wewe pia ni mtuhumiwa. Lakini kuna yule ambaye anaishi naye, aidha anakufanyia wewe kazi au wewe umempangisha nyumba yako au umempa hifadhi, tayari na wewe ni mtuhumiwa. Kwa hiyo tukimkamata mtu kama yule, tunamkamata na aliyekuwa amemleta, tunamkamata na anayemuhifadhi, kwa na yeye anashtakiwa kwa makosa ya kumhifadhi mhamiaji haramu au kumsaidia mhamiaji haramu kufika Tanzania. Kwa hiyo makosa yale nayo ni makubwa kwa mtu kama yule, adhabu yake ni kubwa sana. Kuna kifungo cha miaka 20 ama faini ya milioni 20. Kwa hiyo serikali imeweka adhabu kali. Lakini akikutwa mhamiaji haramu kwenye nyumba yako au amekutwa kwenye chombo, kwa mfano gari au pikipiki, kwa mujibu wa sheria vile vyombo vinatakiwa kutaifishwa kwa mali ya serikali. Kwa hiyo adhabu ni kali sana, ili wananchi wajue kwamba ni kitu kibaya kumuhifadhi ama kumsaidia mhamiaji haramu kutenda kosa la kuwepo nchini Tanzania kinyume cha sheria.
Tunafahamu kwamba ipo kampeni inaendelea ya kuhakikisha unamtambua ama unamfahamu jirani yako. Nini cha kuambia Watanzania?
Asante sana. Ndugu wananchi wa Shinyanga, hasa hasa mkoa wetu wa Shinyanga, nikimaanisha pia hasa Kahama, kwa sababu Kahama inapakana na mikoa mingi zaidi ukoo ambayo imetoka kwenye maeneo ya mpakani. Tunawaomba wananchi mjue jirani yako, na sio kwamba tu kwa sasa, lakini tunaingia kwenye uchaguzi mkuu wa mwaka. Safari hii mwaka huu tuna uchaguzi mkuu. Tunawaomba uhamiaji, tunasema mjue jirani yako. Ukimjua jirani yako, kwanza we mwenyewe umejiweka kwenye nafasi salama, lakini umeliweka na taifa kwenye nafasi salama. Kwa hiyo ukimuona mtu ambaye umjui, yani hebu fanya kama vile hauko salama. Kwa hiyo ukimjua jirani yako inakusaidia hata we mwenyewe kwamba unajua huyu naishi naye ni mtu wa aina gani. Kwa hiyo kama umjui, toa taarifa haraka uhamiaji, toa taarifa haraka kwenye chombo chochote cha ulinzi wa usalama. Kwa hiyo tunawaomba wananchi, kila mmoja awe mwalimu wa mwenzake kwa ajili ya kumfahamu jirani yake. Kwa ukiamka, mjue jirani yako. Kila mtu akimfahamu jirani yake tutasaidia sana kwa ajili ya kupunguza uhamiaji haramu. Kwa hiyo mjue jirani yako, mjue jirani yako uwe wimbo wa kila mtu kwenye mkoa wetu wa Shinyanga.
Jina naitwa Nasoro Moke Warioba, ni mwenyekiti wa mtaa wa Miti Mirefu, kata ya Mjini, manispaa ya Shinyanga. Kuhusu swala la wageni wanaoingia na kutoka katika mtaa wetu, tuna utaratibu. Mimi kama mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama, huwa tuna utaratibu kwanza wa kujua wageni wanaoingia wametoka wapi na wanakuja kufanya nini na watakaa kwa muda gani kwenye mtaa wetu. Pili, huwa tunahitaji kujua wametokea wapi. Iwapo kama tuna mashaka nao, huwa tunatoa ripoti kwa idara husika, hasa uhamiaji. Uhamiaji wao ndio huwa wanajua kwamba huyu ni raia au sio raia. Kwa hiyo pale tunapokuwa na mashaka na mtu ambaye amehamia kwenye mtaa wetu, huwa ni rahisi zaidi kuwasiliana na jeshi la uhamiaji, nao wanafika sehemu na kuchukua hatua. Na mtaa wangu, nashukuru Mungu, idara ya uhamiaji iko katika mtaa wangu wa Miti Mirefu. Kwa hiyo huwa ni rahisi zaidi kuwa na mawasiliano na watu wa uhamiaji, na tunapotoa taarifa huwa wanachukua hatua haraka zaidi. Ni washauri wenye viti, si wa manispaa tu ya Shinyanga, ni shauri tu kwa wenye viti wote Tanzania, tujitahidi kubaini wahamiaji na tujue wanakotoka na shughuli wanazofanya. Kwa hiyo hiyo itatusaidia kubaini wahamiaji haramu wanaotoka nchi jirani wanaoingia bila kufuata utaratibu. Hata juzi nilikuwa na zoezi moja la ukaguzi na jeshi la polisi kukagua madawa ya kulevya. Kwenye ukaguzi huo kuna baadhi tulianza kuwahoji, nyinyi ni Watanzania au si Wa Tanzania. Kwa hiyo kuna baadhi walikuwa ni wasafiri wa kutoka, wanatoka Dar es Salaam wanaelekea Kongo, na tulivyofuatilia tulikuta wana vitambulisho vyote mpaka na kadi za mnaziita sijui yellow fever. Kwa hiyo walikuwa tayari wana utaratibu wote wa kisheria. Kwa hiyo ni shauri tu wenye viti na viongozi wote tuwe makini sana kubaini wahamiaji wanaoingia na wanaotoka kwenye maeneo yetu. Na pili ni shauri wenye viti wa mitaa, pale mwananchi anapohamia kwenye mtaa wako, muombe barua ya alikotoka ili iwe rahisi, hata kama tunahitaji kujua ana shida gani, kahama kwenye mtaa wako, kahamia kwenye mtaa wangu, ana matatizo yapi, ili sisi tuwe rahisi kufanya nini, kuyahendo hayo matatizo. Kwa hiyo ni shauri kwa hilo, tunapopokea wahamiaji kwenye mitaa yetu wajitahidi sana kuja na barua za wanakotoka.
Kwa majina naitwa Angelite Emmanuel Mwandwe, ni mtendaji wa mtaa wa Miti Mirefu, kata ya Mjini. Ningewashauri wananchi wanapokuwa katika shughuli zao za kila siku, pale wanapomtilia mashaka mtu yoyote kwamba huyu huweza sio raia wa Tanzania, watufikishie taarifa ofisini hapa, na sisi pia tutaziwasilisha taasisi husika ili hatua za kisheria ziweze kuchukuliwa. Wananchi wanapokuja ofisini kwetu kuhitaji huduma mbalimbali, huwa tunajitahidi kuwadodosa, kukagua vitambulisho vyao ili kutambua kwamba ni raia wa Tanzania. Ila tu pale ambapo pia tutamtilia mashaka, nasi tunatoa taarifa ofisi za uhamiaji.